Sasa ni wapambe wangu. Kuna hii rumors kwamba eti mwanamke aliacha mtoto wa miezi 2 Kenya akaja huku, alipoonekana maziwa anatoka matiti, matiti anatoka maziwa, akapewa umbwa akanyonyeshwa. Jambo la kwanza, Saudi hawapendi umbwa. Saudi anapenda paka, umbwa hakuna. Huku kwanza hata umbwa huwa zinakula watoto. Na umbwa hizo huwa zinapigwa marisasi tu, mimi mwenyewe nikijionea na macho. Sijui kama mnanielewa. Halafu hiyo video nimeangalia zaidi ya mara 10. Hiyo video ni ya kuedit. Kwa sababu gani? Ingekuwa ni Kenya ningesema ni ukweli, kwa maana Kenya watu wamejaa tu, unaweza fanya kitu mtu akarekodi. Lakini hapa Saudi Arabia kama uko kwa contract, mimi hata kitu kikinifanyikia hapa, hata jirani hajui mimi nimefanyikiwa na nini. Sasa yule mwenye alirekodi ile video ya kwamba huyo msichana alikuwa alitoa titi lake mpaka akampatia umbwa ni nani? Kama alikuwa kwa contract huyo msichana, kama walikuwa ni wawili sawa, tuzungumuze nayo, lakini kama alikuwa ni msichana ni mmoja kwa hiyo nyumba, hii video muliedit ili kuharibia tu nchi. Muling'ang'ana Saudi Arabia ifungwe, maagent waharibikiwe kitambo, lakini mkaona hamfuatiliwi. Sasa mkaona mnakuja na pambe, eh? Mpaka Atwoli naye akavivalia shati, maana ni baba wa wanawake na wanaume walioko Saudi Arabia wanateseka. Hebu jiulize wewe, ulipotoka huko Kenya kuja huku Saudi Arabia ulikuwa hali gani? Na saa hii venye uko hapa Saudi Arabia uko hali gani? Mutaacha ujinga. Na tena jana naingia kwa live nyingine ati hiki kitendo tunakikataa. How sure? Una uhakika gani huyu mwanamke alinyonyesha umbwa? Sikilizeni, hii nchi ikifungwa ni nyinyi mtajikuna matako. Atwoli ni mtu mwenye ana pesa zake, na ni mtu mwenye ana familia zake, na ni mtu mwenye ana pesa zake. Lakini wewe mwenye unang'ang'ana unasema hicho kitendo unakipinga mpaka mregeshwe Kenya. Sawa. Wenye wanateseka hii Saudi Arabia warudi Kenya. Watu wache sisi wenye tunajua tulikuja kufanya nini. Mko vizuri? Wenye wanateseka warudi. Si Kenya ndo kwenye watu wanafanywa masaji, unapakwa mafuta, unamasajiwa, unafanya hivi. Kenya hakuteswi watu. Lakini hii Saudi Arabia ndo yenye inateswa watu. Wali edit ili waharibie hii jina nchi. Sikizeni, hamuharibii Waarabu jina, munajiharibia nyinyi. Maana hawa wataletwa Bangladeshi, wa Filipino, kabila zingine. Nyinyi wenye mnafanya ushoga ndio mwenye mtaregeshwa Kenya. Na huyo Atwoli hata kugonga mlango kwa kukupatia mfuko ama kukulipia school fees. Ujinga mtauacha. Mwenye akona evidence ya hii video ajitokeze, si kuropokwa tu. Menisinya, napenda hii nchi maana najua imenitoa wapi. Najua ni wapi hii nchi imenitoa. So nikisikianga mtu anaongea ujinga ujinga mnaniudhi sana kama mjui.